Asante kwa ajili ya wakati na majira tena unatupenda upeo. Ni asubuhi ya pekee ambayo umetuita kwa pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu na uaminifu wako unatupenda. Asante kwa sababu umetuamsha wenye nguvu na afya. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu turehemu. Kristo Mwokozi, wewe uketie katika kiti cha enzi utuhurumie na ututakase kwa damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ikiwa tumetenda dhambi stahilio mauti, kwako kuna rehema na huruma, e Bwana, na utusamehe, nasi tunajifunika kwa damu yako ya thamani nenayo mema. Saa imefika ulitukuze jina lako asubuhi ya leo, ukalitume neno lako lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake katika maisha yetu. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunasimama kwa upande wa kuume wa madhabahu na upande wa zamu yetu ya kichungaji na kikuhani. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani na mamlaka za giza, nguvu za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kila aina ya maroho ya uasi yanayoshindana na neno lako asubuhi ya leo, roho ya mpinga Kristo na uasi tunaifunga na kuitupa nje kwa damu ya Yesu. Nasi tunawaombea watoto wako wote walioko hapa katika ibada hii na wale wanaotusikia mahali mahali. Ulitume neno lako e Bwana lenye nguvu ya uzima na uponyaji katikati ya maisha ya watoto wako. Nasi tunawaombea hata wale wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, ukawaonekanie na nguvu yako ya ajabu na uweza wako wa kimbingu. E Bwana, tunaachilia damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu ikapenye katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, utawarudishia watu wako afya na kuponya majeraha yote ya ndani na nje, na uonekane katika maisha ya watoto wako e Bwana, damu yako ya thamani ikitunenea mema. Jehova, ulibariki kanisa lako, wabariki wote wanaosafiri asubuhi ya leo, uruhusu utukufu na uso wako uende pamoja nao, walinde njiani na kuwatunza. Uibariki ibada hii, ulitume neno lako katikati yetu lenye nguvu ya uzima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Na hii ni Kwaresma. Hebu imba pamoja nasi korasi hii. Hii ni Kwaresma, na tunamshukuru Mungu anayetupa nafasi ya kuendelea kutafakari kila siku itwapo leo.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana.
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Sema tena, tunaomba uwepo wako uende nasi,
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
ewe Bwana.
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tu watu wa shingo ngumu,
Tu watu wa shingo ngumu, tusamehe.
hatufai,
Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi.
Keti katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya kipekee sana ambayo Mungu wetu anasema nasi katika usharika huu wa Kijitonyama kila siku asubuhi na jioni. Kwa neema ya Mungu tunakuwa na ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ninatumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa sana kuwakaribisha nyote katika ibada hii, lakini pia kuomba kutangaza kwamba leo jioni tunamalizia semina kule Tanganyika Packers, na kuanzia kesho Jumatano jioni tutaendelea na ibada yetu ya Evening Glory kama ambavyo tumekuwa na utaratibu wetu, lakini leo tunamalizia kule Tanganyika Packers, hatutakuwa na ibada ya jioni. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Emmanuel Kidago, theolojia, ambaye ameendelea kutumika hapa kwa wiki hii ya pili. Tunamshukuru Mungu sana kwa ufunuo wa neno la Bwana ambalo Mungu anaendelea kuliweka ndani yake. Naomba kutangaza kuanzia Jumatatu, ikimpendeza Bwana kwa neema yake, tutaanza darasa jipya hapa, somo maalum taanza kufundisha kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo naomba kwanza uniombee, lakini pia uweke time schedule yako vizuri ili uweze kushiriki pamoja nasi katika semina maalum ya somo maalum kwa nyakati hizi za Kwaresma itakayotupeleka mpaka Alhamisi ya chakula cha Bwana, tutakapokuwa na ibada maalum ya maombi kama ambavyo kila mara tumekuwa tukifanya katika usharika wetu. Kwa hiyo nakuomba sana ujiandae. Wangapi wataendelea kuniombea? Haleluya. Basi nitumie fursa hii kumleta mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Na washindi tungempigia Mungu wetu makofi mengi ya shangwe. Haleluya.
Amen. Neno la Mungu kwa asubuhi hii tunalipata kutoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu mlango ule wa 5. Marko Mtakatifu mlango ule wa 5, tutaanza na ule mstari wa 15. Marko Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Amen. Tuombe. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, Bwana Yesu, watoto wako tena tumekusanyika ndani ya hema yako. Katika hema hii ya kukutania Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji wewe useme na sisi kwa namna ambavyo umekusudia. Peke yetu hatuwezi Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, tuhudumie na utusaidie kwa namna ambavyo umekusudia, kwa namna ambavyo watoto wako tutakuelewa na sisi tuko tayari kukusikia. Fungua macho yetu ya rohoni, masikio yetu na akili zetu, ili tuweze kufahamu na maandiko, tuweze kufahamu neno lako ambalo umelikusudia kwa ajili yetu asubuhi hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru, amen. Amen. Alafu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya ushindi. Amen. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema vita katika mpaka wa baraka zako. Vita katika mpaka wa baraka zako. Vita katika mpaka wa baraka zako. War at the border of success. Vita katika mpaka wa baraka zako. Na tumeanza jana na asubuhi hii tunaendelea mbele kidogo pale ambapo tuliishia jana. Tunaendelea tena na Roho Mtakatifu akufundishe kile ambacho amekiandaa ukipokee kwa siku ya leo. Kuna maneno matatu ambayo ni muhimu hapa kuyashika na kuyafahamu. Neno la kwanza kuna vita, alafu neno la pili kuna mpaka, alafu neno la tatu kuna baraka. Vita, mpaka, baraka. Vita, mpaka, baraka. Katika kila baraka ambayo iko mbele ya mtu, katika kila baraka ambayo Mungu ameiweka mbele zako, ili tuweze kufika kwenye hiyo baraka, ni lazima tuhakikishe katika mpaka wetu kujue lazima kuna vita na lazima tuweze kuishinda hiyo vita. Tunapoishinda hiyo vita ambayo inapiganwa kwenye mpaka, ni rahisi kwenda kwenye baraka zetu. Sasa kuna aina nyingi za vita ambazo adui amekuwa akiziachilia katikati ya maisha yetu zenye lengo la kutuzuia tusiende kwenye baraka zetu. Na asubuhi hii nataka tukazie au tujifunze zaidi ni namna gani ambavyo tunaweza tukaandaa silaha zetu wakati wa amani ili zitumike wakati wa vita. Kwa sababu ni kibibilia kufanya maandalizi wakati wa amani. Unapofanya maandalizi wakati wa amani, ili vita inapokuja mbele yako, ili vita inapokuja kukuzuia kwenye baraka zako, uwe tayari ulishajiandaa. Ni muhimu sana tukafanya maandalizi. Usipojiandaa ujue umejiandaa kushindwa. Lakini tunapojiandaa vizuri, tunapoandaa silaha zetu vizuri, ni rahisi kushinda kila aina ya vita ambayo imeachiliwa kwenye mpaka wetu yenye lengo la kutuzuia kwenda kwenye baraka zetu. Kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linaposema vaeni silaha ili mpate kuzishinda hila za mwovu shetani. Alafu anasema maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama tunatakiwa kuvaa silaha, ujue mbeleni kuna vita. Kama hamna vita kwenye maisha yetu, tusingeambiwa tuvae silaha. Kwa hiyo tunavaa silaha kwa sababu mbele yetu kuna vita. Sasa kwa nini tuvae silaha? Ni kwa sababu mbele kuna vita. Hiyo vita, lengo la hiyo vita ya adui ambaye anapambana na sisi, hatupambana naye kwa namna ya mwilini, hatupambani naye katika ulimwengu wa mwili. Vita ambaye tunapambana na adui ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama hii vita yetu ni katika ulimwengu wa roho, lazima tujue kujiandaa mapema, kujiandaa wakati wa amani, ili wakati wa vita itakapofika tuweze kusimama, tuweze kuvaa silaha, na silaha ambazo tutazivaa ziweze kutusaidia wakati ule wa vita. Sasa vita katika mpaka, mahali pekee ambapo adui anapambana na Mkristo wa kawaida, mahali pekee ambapo adui anapambana na mtu ambaye ameokoka ni kumwekea mpaka, ili mtu huyu asifanikiwe kufika kwenye baraka zake. Adui anaelewa ninapoweka mpaka, hapo kwenye mpaka ndipo uwanja wa mapambano, hapo kwenye mpaka ndipo ambapo nitamzuia mtu fulani asifike kwenye baraka zake. Kwa hiyo kuna mpaka ambao adui anaweza akakuwekea kwenye elimu au kwa njia ya elimu. Anapokuzuia kwa njia ya elimu, adui anahakikisha anapambana na wewe hapo, na wewe haufanikiwi kuvuka kwenda kidato cha tano, haufanikiwi kuvuka kwenda chuo. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya familia, ndani ya hiyo familia unaweza ukifanya research au ukichukua ile family history, unaweza kuta hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kufika chuo kikuu, au hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kufika kidato cha nne. Sasa unaporudi nyuma, unapofanya tathmini binafsi, utaona kwamba kinachozuia watu wengi kufanikiwa kwenye nyanja ya kielimu ni ule mpaka ambao adui anauweka.
Kuna mpaka mwingine ambao adui anaweza kuweka kwa njia ya afya. Adui anajua una kipato ambacho unakipata mahali fulani, na anawezaje kukuzuia ili usifanikiwe juu ya matunda ya kile kipato ambacho unakipata? Adui anaweka mpaka wa magonjwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo adui anapokuangalia wewe, anaona mahali pekee ambapo anaweza kukuzuia ni kwenye mpaka unaoitwa mpaka wa magonjwa. Kwa hiyo utatumia muda mrefu hapo, utatumia muda mwingi hapo, lakini usipojua namna ya kupambana, usipojua namna ya kupambana vita na adui ili utoke kwenye huo mpaka wa magonjwa, utabakia tu maeneo hayo hayo. Kwa sababu lengo la adui kumwekea mtu mpaka ni kumzuia mtu asiende kwenye baraka zake, ni kumzuia mtu asivuke ng'ambo ya pili ambapo ndipo baraka zake zilipo. Lakini kuna mpaka mwingine ambao adui anaweza kaweka, ni mpaka wa kuoa au kuolewa. Anaweza kaizuia familia fulani, ukakuta hiyo familia hii kwa habari ya kuoa au kuolewa kwao bado ni kitendawili au ni ndoto, lakini ni mpaka ambao adui ameweka wenye lengo la kuwazuia mahali fulani, wenye lengo la kuwachelewesha mahali fulani. Kuna mpaka mwingine ni mpaka wa familia, ni mpaka wa watoto. Adui anaweza akaweka huo mpaka alafu akawa kwa lengo la kukuzuia hapo ili usifanikiwe kupata watoto kwenye hiyo familia, alafu mkajikuta mnahangaika hapo. Lakini unapofanya tathmini binafsi utajua si mpango wa Mungu wa hiyo familia ikose mtoto, bali ni mpango wa adui ambaye ameweka mpaka ili hiyo familia isifanikiwe. Sasa jana tuliona namna ambavyo Yesu akiwa chomboni na wanafunzi wake wanavuka kwenda ng'ambo. Nilisema kutoka ng'ambo moja ambayo Yesu alikuwepo kwenda ng'ambo nyingine kulikuwa na mpaka hapa katikati. Kwa hiyo unaona zoruba ikatengenezwa kuhakikisha Yesu anabakia pale kwenye kile chombo, Yesu afanikiwi kuvuka kwenda ng'ambo. Unaona ile zoruba ambayo ilitokea katikati yao ilikuwa ni kuwazuia kilomita chache ili wasifanikiwe kwenda ng'ambo. Unaona Yesu baada ya kuishinda ile zoruba, anapoishinda tu ile zoruba anafanikiwa kwenda ng'ambo. Anapofika ng'ambo sasa, anamkuta mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa makaburini kwa muda mrefu. Mtu huyu alikuwa akiitwa Mgerasi. Alikuwa amefungwa na mapepo takribani 200. Mapepo haya yalikuwa, hii vita ya huyu Mgerasi haikuwa ni vita ya kawaida, ilikuwa ni vita ya kimipaka. Yesu anamfungua yule Mgerasi. Anapomfungua yule Mgerasi anampa vazi. Sasa kwenye huu mstari wa 15 ambao tumeusoma ni habari ambayo inaendelea sasa pale. Unaona wanasema wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Sasa hii vita ambayo alikuwa nayo huyu Mgerasi, huyu Mgerasi ndani yake alikuwa na huduma kubwa, na adui kwa kuwa anaona beyond pale ambapo sisi hatuoni, adui ameshaona, anajua hatima ya mtu tokea mbali. Kwa hiyo walimzuia huyu mtu, wakahakikisha ile ndoto aliyokuwa nayo, yale maono aliyokuwa nayo hayafanyi kazi. Kwa hiyo ili maono yasifanye kazi, wakamwekea mpaka wa yule mtu ili asifikie kwenye ile ndoto yake ambayo alikuwa nayo, wala asifike kwenye maono aliyokuwa nayo. Yule Mgerasi hakuwa mwenyeji wa mji ule wa Wagerasi, halikuwa ni mwenyeji wa mji wa Dekapoli. Dekapoli kalikuwa ni kamji ambacho kalikuwa pembeni ya ule mji wa Wagerasi, lakini unaona adui anamtoa kwenye maono yake kule katika ule mji wa Dekapoli, alafu anamleta kwenye makaburi ya mji huu wa Wagerasi. Sasa mashambulizi ambayo anakutana nayo Yesu yalikuwa yanamzuia asifanikiwe kuvuka mpaka, maana adui alijua aya, Yesu anapovuka ule mpaka kuna Mgerasi ambaye anaenda kufunguliwa kule mbele. Yesu anamfungua Mgerasi. Anapomfungua Mgerasi, Biblia inatuambia Mgerasi huyu alizoea kukaa akiwa hana mavazi, alizoea kujikatakata. Serikali ikajitahidi kumfunga kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu za chuma, lakini yale manguvu ya giza aliyokuwa nayo yalikata hiyo minyororo kwa dakika chache. Kwa hiyo walihangaika naye wakashindwa.
Sasa adui anajua Yesu anapoenda, Yesu ana mamlaka, anayofungua ambayo akifika nayo pale kwenye ile ardhi yule Mgerasi atafunguliwa. Yesu ameingia katika yule mji, amemfungua yule Mgerasi. Baada ya kumfungua yule Mgerasi, anaruhusu yale mapepo yaingie kwenye nguruwe. Wale nguruwe wanaingia baharini. Wale nguruwe wanapoingia baharini, unaona wale wachungaji wa zile nguruwe wanakimbia mijini na vijijini kwenda kueleza habari ya kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo ghafla Yesu baada ya kuwa na yule Mgerasi anakuta tayari umati wa watu umeshamkusanyikia. Waliyefanya uinjilisti wa kuwaita wale watu walikuwa ni wale wachungaji wa zile nguruwe. Sasa wale watu walipofika pale wakashangaa mambo mawili. Jambo la kwanza, hawakuzoea kumuona amevaa nguo, lakini saa ile walimuona akiwa amevaa mavazi. Jambo la pili, walizoea kumuona akiwa anafanya vurugu kwenye makaburi, lakini wakati huu walimkuta akili zake zikiwa zimerudi. Kwa hiyo unaona adui alishambulia katika eneo la akili, akamwekea mpaka ahakikishe yule Mgerasi hatumii akili ambazo Mungu alimpa. Kwa hiyo wakamvuruga katika eneo la akili. Ndio maana watu wanafika wanashangaa kuona akili zake zimerudi. Sasa baada ya wale watu kushangaa, wale wachungaji wa zile nguruwe wanawaeleza wale makutano habari ya uponyaji wa yule Mgerasi, namna ambavyo ilitokea. Yesu angalia, anaingia ndani ya chombo ili kurudi kwenda ng'ambo. Sasa Yesu kabla hajaingia kwenye chombo, unaona yule Mgerasi anamwambia Yesu, tafadhali naomba uniruhusu nifuatane na wewe. Yesu anamwambia nenda kawaeleze watu wa kwenu ni mambo gani ambayo Mungu amekutendea. Ndipo yule Mgerasi hafuatani na Yesu tena. Biblia inatuambia akaanza safari ya kurudi kwao Dekapoli na akaanza kuihubiri Injili. Sasa anarudi Dekapoli, anaanza kuihubiri Injili. Angalia, neno Dekapoli haukuwa ni mji mmoja. Dekapoli ni neno la Kiyunani. Lile neno la Kiyunani lilikuwa lina maana, ile maana ya deka maana yake ilikuwa ni 10. Alafu lile neno poli linatokana na neno la Kiyunani ambayo ni polis, maana yake ni miji. Sasa yule mtu ndani yake alikuwa na maono, alikuwa na huduma ya kugusa, ya kuihubiri Injili katika miji 10. Lakini adui alichofanya, alimwekea mpaka kuhakikisha hafiki kwenye maono yake ya kuihubiri Injili katika ile miji 10. Baada akae madhabahuni na kuanza kuihubiri Injili, yeye akawa anakaa makaburini na kuanza kusumbua watu, kuleta vurugu. Wanajaribu kumfunga ili kumzuia, lakini wanashindwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono kama tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Unaona sasa, hii ni kazi ya adui. Lakini nachotaka ukione, angalia kwenye ule mstari wa 17 sasa. Baada ya wale watu kuona yule Mgerasi ambaye alikuwa na shida amefunguliwa, Biblia inatuambia walipojaribu kumfunga kwa minyororo, walipojaribu kumfunga kwa pingu, walishindwa. Sasa mtu ambaye ameweza kutoa msaada kwa yule Mgerasi amefika katika mji wao. Baada wamshukuru Yesu, angalia wanachomwambia, wanamgeukia Yesu kwa pamoja, wanamwambia tafadhali, wanamwambia ondoka katika mipaka yetu, ondoka katika mipaka yetu. Kwa nini wanamwambia ondoka katika mipaka yetu? Kwa sababu ile vita ya Mgerasi haikuwa ni vita ya kawaida. Ilikuwa ni vita ambayo ni vita iliyokuwa inapiganwa, ni vita ambayo ilikuwa chanzo chake au asili yake ya ile vita ilikuwa ni kwenye mipaka. Kwa hiyo ndio maana Yesu anapokuja kumfungua kwenye mpaka, anakutana na kizuizi cha dhoruba kinachomzuia ili asiingie, ili asikanyage kwenye ile ardhi ya Wagerasi. Kwa hiyo baada ya kumfungua wanamwambia ondoka katika mipaka yetu, kwa sababu kilichomzuia yule Mgerasi ilikuwa ni mipaka. Vita ambayo iling'ang'ana kwenye yale maono yake, mashambulizi ambayo aliyapata ili asifike kwenye maono yake ilikuwa ni kwenye mipaka. Kwa hiyo Yesu anashughulikia mipaka, na wale watu wanamwambia ondoka katika mipaka yetu. Na unaposoma habari hii mpaka mwisho utaona wakati huu wa pili Yesu anapoingia chomboni anarudi kwenye ile ng'ambo aliyokuwepo. Hapa katikati ya bahari hakukuwa na zoruba yoyote, ni bahari ile ile ambayo ilimletea zoruba wakati anakuja kumfungua Mgerasi. Lakini ni bahari ile ile baada ya Yesu kumfungua Mgerasi, hauoni zoruba yoyote ambayo inatokea kwa yule mtu. Nataka kusema nini hapa? Unaona yule Mgerasi anaporudi Dekapoli, Dekapoli miji 10, anakuwa ni mchungaji wa kwanza kupeleka injili katika mji ule wa Dekapoli. Anaihubiri injili inayoeleweka, watu wanabadilishwa, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Lakini ni Mgerasi huyu huyu ambaye alikuwa na mapepo amelazwa kule makaburini. Tatizo lilikuwa ni nini? Ni vita ambayo ilikuwa inapiganwa kwenye mipaka yake kuhakikisha yule jamaa avuki kwenda kwenye maono yake. Yule jamaa anabakia kwenye mazingira yale yale ya makaburi, anabakia kwenye mazingira yale yale ya ukichaa, anabakia kwenye mazingira yale yale ya kuendelea kujikatakata na mawe. Hiyo ndio ilikuwa furaha ya adui. Lakini ahimidiwe Jehova, yeye ambaye alikubali kuacha umati wa watu, alikubali kuacha makutano kwa ajili ya Mgerasi mmoja ambaye alitakiwa afunguliwe ili arudi kwenye maono yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona baraka za Mgerasi zilikuwepo pale, baraka za Mgerasi zilikuwepo. Mgerasi alikuwa anatakiwa awe kwenye madhabahu anaihubiri injili, awe kwenye madhabahu anaigusa Dekapoli kwa neno la Mungu. Lakini unaona adui akambana, akamwekea mpaka kwamba haufiki kwenye baraka zako, haufiki kwenye maono yako, akamzuia pale. Lakini haimidiwe Jehova, yeye ambaye asubuhi ya leo yuko mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia. Yawezekana umekaa kwenye tatizo la aina moja kwa muda mrefu. Hiyo ilikuwa ni mbinu za adui kukuzuia kwenye maisha yale yale, kwenye makaburi ya maono yale yale. Lakini ahimidiwe Jehova, yeye ambaye amemfungua Mgerasi kutoka kwenye makaburi, na Mgerasi akasimama kwenye madhabahu ya Jehova kwa ajili ya kuihubiri habari ya Yesu Kristo. Huyo ndiye Yesu ambaye yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wamekaa kwenye makaburi ya maono kwa muda mrefu, wamekaa kwenye makaburi ya madeni kwa muda mrefu. Washindi wanaonielewa wangepiga makofi kwa Jehova. Haleluya, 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 haleluya. Serikali walipojitahidi kumzuia kwa minyororo, kumzuia kwa pingu ili asilete vurugu, watu wanapokuja kuzika kwenye makaburi wakafikiri wamemsaidia, lakini walipoondoka ile minyororo na pingu ilikatika, kwa maana hawakuweza kutoa majibu ya Mgerasi aliyekuwa nayo. Majibu ya Mgerasi hayakuwa kufungwa kwenye pingu za minyororo. Majibu ya Mgerasi hayakuwa kufungwa kwenye kamba. Majibu ya Mgerasi ilikuwa ni arudi kwenye maono yake, arudi kwenye kuishi maono yake, asikae pale makaburini tena, aendelee kuihubiri habari ya mema. Wapendwa katika Kristo, akaihubiri Injili yule mwenye mapepo, yule mwenye nguvu za giza ambaye alikaa makaburini kwa muda mrefu, ndiyo yule yule awamu hii hawakumkuta kwenye yale makaburi tena. Waliezoea kumuona kwenye makaburi, awamu hii hawakumuona pale, walimuona kwenye madhabahu ya Jehova akihubiri Injili. Wacha tuwatangazie waliozoea kukuona kwenye mazingira yale yale ya maumivu kila siku, ya mateso kila siku, ya kukataliwa kila siku, haya mazingira ya madeni kila siku, awamu hii hawatakuona pale pale, hawatakuona ukilia kilio kile kile. Wacha asubuhi ya leo Jehova akakuondoe kwenye mazingira yale yale yaliyoleta maumivu kwenye maisha yako. Hautabakia hapo kwenye hayo makaburi. Wewe sio wa makaburini, wewe mahali pako ni kwenye madhabahu ya Jehova. Washindi wanaonielewa wangemshangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wanaweza wakainuka kwenye ofisi, wakainuka kwenye biashara. Unapotaka kuinuka kwenda kwenye maono yako, wanakuwekea mpaka, wanatakiwa ubakie pale pale, uendelee kukaa kwenye hali ile ile. Asubuhi hii sisi sio wa pale pale, sisi hatubaki hapo hapo. Waliozoea kutuona hawatatuona pale pale, watatuona kwenye mazingira yale yale. Hebu sema, mimi sio wa pale pale. Haleluya, haleluya.
Wacha vifungo vya makaburi vikakuachie, na wale waliozoea kukuona pale pale walipofika walishangaa kuona amevaa mavazi, kuona akili zimerudi. Wapendwa katika Kristo, maadamu unaamka asubuhi na mapema kuja kwenye morning glory, wacha Mungu ambaye unamkimbilia kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo akawashangaze kama Mgerasi alivyowashangaza. Wakashangaa kuona akili zimerudi, wakashangaa kuona kampuni waliofikiri inakufa inanyanyuka tena, biashara waliofikiri inakufa asubuhi hii wacha ikanyanyuke tena. Pale walipofikiri unafukuzwa kazini, hautafukuzwa. Huyu ndiye Mungu ambaye yuko mahali hapa asubuhi hii kwa ajili ya kuwashangaza waliozoea kukuona pale pale. Wewe sio wa pale pale. Simama juu, simama juu, dakika hizi chache. Wewe unasema sio wa pale pale. Hebu kimbia tu kwenye madhabahu ya Jehova. Kuna mazingira ambayo unaona nina maono, natakiwa nifike pale kwenye maono yangu, lakini hapa kati kumekuwa na mipaka ambayo inakuzuia uendelee kubakia hapo hapo, uendelee kubakia kwenye hali hiyo hiyo. Mungu wetu asubuhi ya leo lazima acha akakuondoe kwenye mazingira yale yale waliozoea kukuona pale pale, waliozoea kukuona na kiwango kile kile cha maisha, waliozoea kukuona unaenda hospitali na aina ile ile ya ugonjwa. Huyo Mungu asubuhi ya leo wacha akakuondoe kwenye kiwango kile kile. Wewe sio wa pale pale. Acha asubuhi hii akakupeleke kwenye viwango vingine. Acha akakutoe kwenye kiwango cha maisha ambacho, kwenye kiwango cha mateso ambacho umepitia. Na Ijumaa tunapohitimisha, acha ile Ijumaa asubuhi baada ya morning glory na evening glory tukafanya maombi ambaye tutaondoa kila aina ya mipaka ambayo imetutesa kwa muda mrefu, iwe ni mipaka ya kazi, mipaka ya biashara, iwe ni mipaka ya kila aina. Hebu nyanyua tu mikono mpaka kule nyuma, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimekimbilia kwenye madhabahu yako. Nimejua Bwana wewe una mpango mzuri na mimi, wewe una mpango mzuri na mimi. Wewe ambaye uliacha makutano ukanifuata mimi mmoja, mimi mmoja, nimetambua Bwana mimi nina thamani kubwa mbele zako. Ninaomba Bwana unisaidie, unisamehe pale ambapo nimekuwa ni chanzo cha kubakia kwenye mazingira yale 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 yale, pale ambapo nimekaa kwenye kiwango kile kile cha maisha. Asubuhi ya leo ni rehemu Bwana, nisaidie Bwana, kila aina ya mipaka iliyochorwa, iliyowekwa ili nisivuke kwenye elimu, ili nisivuke kwenye kazi, ili nisivuke kwenye biashara, ili nisivuke kwenye afya, ili nisivuke kwenye familia. Asubuhi ya leo kila aina ya mipaka ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, utamkie, tamkia kila aina ya mpaka ambao unaona umesimama mbele zako. Mungu ketie mahali pa juu palipotukuka, Bwana wa mabwana, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Asubuhi hii Bwana, watoto wako tumekimbilia kwenye madhabahu yako, tunahitaji msaada, maana kwa akili zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, tumefika mwisho. Lakini Bwana tumekimbilia kwenye madhabahu yako. Kwenye maisha yetu kuna aina ya mipaka, mipaka ambayo imechorwa, kila aina ya mipaka ambayo imechorwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yetu, kwa msikilizaji ambaye anatusikia kwa njia ya redio, wanayetutazama kwa njia ya YouTube, hiyo mipaka uliyowekewa kwenye ofisi ili usipande cheo, asubuhi ya leo haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka ya magonjwa haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka ya familia iliyowekwa kwenye tumbo ikafunga hilo tumbo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, ninairuhusu damu yako ikatembee kwenye mikono, ikatembee, ikatembee, ikatembee. Mipaka ambayo imewekwa kwenye saiti hiyo, nyumba ambayo Bwana alipoanza msingi, oh Bwana, ile hamu ya kuendelea kujenga ikaisha, hiyo mipaka ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mipaka iliyowekwa kwenye maono yao, wasifike kwenye maono yao Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka ya elimu, anguka, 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 anguka. Kila aina ya vizuizi, vizuizi vya kipepo, fire, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mipaka, haribika, haribika. Shetani mlaaniwa, achilia miili hii, ni hekalu takatifu la Bwana. Mipaka ya kesi kwenye mahakama mbalimbali, ondoka, anguka, anguka, anguka. Mipaka ya ndoa, mipaka ya kuoa, mipaka ya kuolewa iliyowekwa, anguka, anguka, anguka. Hiyo mipaka uliyemwekea huyo kijana ya kielimu ili asivuke kwenye kidato cha 4, kwa jina la Yesu ninaondoa hiyo mipaka, mipaka iliyowekwa asifike kwenye kidato cha 6, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anguka mipaka iliyowekwa ili asifike chuo, haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka haribika, haribika katika jina la Yesu.
Jehova, uonekane juu ya watoto wako hawa na uwafunike na nguvu yako ya kipekee. Kila mpaka uliokuwa umewekwa kwenye maisha yao, haijalishi hekima yoyote ya kipepo na maarifa yoyote ya kuzimu ambayo yalitengeneza na kuchora huo mpaka, nasi tunaenda kukata hayo makamba ya mauti. Kila makamba yaliyokuwa yamezingira maisha yao tunakata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakata makamba ya mauti katika nyanja ya kiroho, katika nyanja ya kifedha na kiuchumi. Tunakata makamba ya mauti kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka tunaiondoa, mipaka ya kaskazini, mipaka ya kusini, mipaka ya mashariki na magharibi, mipaka ya kuwaza na kufikiri, mipaka kwa damu ya Yesu. Toeka tangu sasa, achia. Toeka tangu sasa, achia. Toeka tangu sasa kwa damu ya Yesu. Baba, ndipo tunapowabariki watoto wako asubuhi ya leo. Saa imefika wanapoondoka hapa, tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, na uwalinde na kuwatunza njiani. Uso wako uende pamoja nao. Tangulia kuvuka mbele za kila mmoja ambaye amefika katika nyumba hii na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online. Mungu Mwenyezi, utukubali sasa sisi na dhabihu na sadaka zetu. Utubarikie sisi na sadaka yetu, na ubarikie kazi za mikono yetu. Uwepo wako wa kimbingu ukae pamoja nasi sasa na daima. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Na Mungu akaiondoe mipaka yote katika maisha yako. Nasi tunakubariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa wampigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wakati unaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na neema ya Mungu ikufunike. Na ni wakati mwema wa baraka tunapotoa dhabihu na sadaka mbele za Bwana. Toa sadaka yako ukiwa unaomba, toa sadaka yako ukiwa unanena na kuinenea kila mipaka katika maisha yako. Nenea na mipaka ya watoto wako na uzao wako, usiwepo mpaka utakaozuia baraka za Bwana katika maisha yako. Na hii tunatembea katika mwaka wa limitless year. The limitless year ni unabii wetu. Kwa hiyo tunatembea limitless year, tunafanya mambo ambayo hayana mipaka katika mwaka huu wa Bwana. Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Na Mungu akubariki sana Mchungaji Kidago kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo.
Neema bure na neema samayo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Neema bure na rehema, samaha nayo nilipewa, Aliponifungua